Nadhani ya hapa mtayashughulikia.
Sawa kaka. Haya kaka, kazi njema kaka.
Haya haya haya, ndio
Alafu Baba Elisha, kuna nani, kuna mdogo wangu anakuja.
anakuja,
Amenipigia simu kwamba amefika mjini anakuja kutembelea.
ndio ndio, kwa sababu akifika si utanijulisha.
Eh.
Akifika utanijulisha. Hata kama simu yako itakuwa imepungukiwa nani salio, utamuomba dada yangu hapo, mtanijulisha.
Haya. Haya.
Hebu waambie vijana niwape maelekezo kwa sababu nataka nitoke. Waamshe kwa vijana niwape maelekezo. Wameshaamka?
Ngoja niwaangalie.
Eti dada, ameshaamka?
Bado wamelala.
Sawa sawa, waamshe hapo niwape maelekezo.
Hamisi.
Vijana bado mlikuwa mmelala? Marhaba ujambo. Marhaba ujambo.
Marahaba, hujambo?
Bado mlikuwa mmelala?
Marahaba, hujambo?
Nilishakupa maelekezo ya kufagia asubuhi, wewe bado ulikuwa umelala? Hmm? Wewe bado hujajiandaa tu kwenda shule. Unaenda saa ngapi?
Sasa hivi.
Sawa sawa. Haya. Nendeni, wewe kajiandae kwenda shule. Wewe kafagie uwanja. Tena umechelewa sana. Haya. Dada mimi ni.
Sawa kaka.
Haya haya.
Sawa, kazi njema.
Haya haya. Haya, asante. Natoka ninawahi majukumu kidogo mara moja.
Haya, sawa sawa,
Nawahi ofisini.
haina shida.
Haya haya.
Haya, sawa.
Umewahi tena. Naona jana ulichelewa chelewa kidogo. Haya.
Hivi Lifi, wewe unakaa tu humu ndani, unatoka lini?
Nitaamka asubuhi.
Hivi wewe hauoni aibu? Yaani mimi ninapita na kaka yako anapita, yaani umo tu hapa nyumbani upo upo tu, wenzio wanauza na karanga kule mtaani, wewe upo tu umekaa kaa tu kama TV humu ndani. Kwani hauoni hata aibu, mwanamke mzima?
Nitaenda tu, maana niliongea na kakaangu aliniambia anitafutie mtaji.
Utoke bana, hapo mimi unanibana, nashindwa hata kujinafasi hapa kwangu. Nikipita hapa naangaliwa, nifanye hiki, unatuangalia, tunashindwa hata kujinafasi na mume wangu.
Sawa.
Upo upo tu umekaa kaa.
Sawa, nitaenda.
Unaniarisha. Wai basi uende shule. Unaenda shule?
Nilikuwa na hela ngoja nikupe hela ya shule, sawa?
Kumbe una hela alafu.
Sasa wewe mbona unaichukua hiyo hela nimempa kaka wewe?
Gari za kupelekea wapi? Haya, poa. Mama, nimeshafika Mkolani.
Umeshashuka?
Eh.
Basi tulia hapo hapo sasa nikuagizie boda mwanangu.
Haya, fanya haraka mamangu, nimechoka.
Haya, pole mwanangu, anakuja sasa hivi.
Haya, asante.
Haya.
Haya, poa.
JC.
Odi.
Karibu. Karibu.
Shamba.
Jambo.
Jambo.
Habari za huko?
Nzuri.
Karibu.
Asante.
Umetoka wapi? Umetoka wapi? Mama yako nani?
Sofia.
Mama yako?
Eh.
Bwana mko nani?
Tunafanana.
Hapana sasa. Sasa basi. Umeolewa?
Hamna. Sijaolewa.
Au utakuja baadaye twende tukatembee?
Eh.
La?
Hamna, siwezi.
Sasa unipe mawasiliano.
Mawasiliano?
Nipe mawasiliano.
Baadaye.
Haya, ngoja nimuite mama. Mama Elisha. Mama Elisha. Mama Elisha. Njoo kuna mgeni hapa. Ingia, ingia.
Oh, jamani mama wao.
Wow, mwanangu. Kipenzi vipi?
Safi tu za siku.
Za huko nyumbani?
Nzuri tu, shikamoo mama.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Sijambo.
Wow, kipenzi, unazidi kunawiri tu mwanangu.
Hakuna kawaida tu mama.
Mamangu, unapendeza.
Jamani. Kawaida hapana.
Karibu ndani mgeni.
Asante mama.
Karibu tupo.
Asante.
Karibu kiti.
Ah.
Kaa hapa upumzike mwanangu kipenzi.
Haya mama.
Nilikuwa nimekumisi.
Lakini pia nimekumisi.
Nani?
Wow, shangazi.
Jamani wao shangazi.
Wow, shangazi, wow. Habari za huko nyumbani?
Nzuri tu shangazi.
Eti marahaba za huko.
Shikamoo shangazi. Nzuri safi.
Umefika saa ngapi?
Nimefika sasa hivi tu hapo stendi ndo nikapigia mama simu.
Ah,
Amka wewe sasa ukaendelee na mambo yako.
niende wapi tena?
Nenda. Wacha tuongee sisi.
Mama, simwache.
Nenda basi.
Naenda wapi?
Wewe nenda. Leo huyo vipi za huko nyumbani?
Nzuri tu lakini mimi sijafurahia.
Huyu utamweza huyu?
Ana nini?
Lijitu lizima limekuja kukaa kaa tu hapa, halina kazi yote, linanibana bana, ona lilivyojinenepea linakula kula tu bure hapa. Achana nalo vipi? Za huko mpendwa?
Sawa. Nzuri tu mama.
Uko poa?
Lakini poa, lakini mama unakosea.
Achana nalo hilo bwana. We vipi? Ha?
Haya mamangu, niambie.
Za huko nyumbani?
Nzuri tu. Kaka zangu wameenda wapi?
Walikuwa hapo nje nani? Elisha ameenda shule, alafu nanili Ezekieli alikuwa hapo nje, alikuwa anafua.
Ah, kumbe nimewamisi kweli kaka zangu.
Vipi?
Na baba ameenda wapi?
Asante. Baba yako ameenda kazini.
Ah, kwema.
Asante, uko kwema? Mwanangu ume. Hello. Baba Elisha, mgeni ameshafika.
Yule mgeni niliyekwambia asubuhi ameshafika. Nataka mboga, tuletee mboga. Haya mume wangu. Haya. Yaani nilikuwa nimewamiss, I say.
Jamani, acha kabisa. Mimi sasa.
Sijui huko nitakuja lini.
Baba anakuja.
Nani?
Baba.
Amesema anakuja.
Haya.
Amesema anakuja.
Haya.
Yaani nilikuwa nimewamisi huko nyumbani. Wazima wote.
Sisi wazima mno.
Na akina Janet hawajambo.
Wazima.
Wewe.
Jioni jamani.
Karibu.
Haya, asante. Si.
Baba karibu.
Haya haya.
Shikamoo baba.
Marhaba. Habari za huko nyumbani?
Nzuri tu za hapa nyumbani.
Ah, hatujambo.
Za siku baba.
Ah, nzuri nzuri. Mama mmemwacha jambo?
Mzima.
Mama yako hajambo.
Mzima. Vipi kaka zangu wazima?
Ah, hawajambo, hawajambo.
Na mama?
Ah, hawajambo.
Karibu baba.
Haya, asante. Wewe ndio umefika.
Karibu.
Wewe ndio wa kukaribishwa.
Kawaida wewe ni mkubwa.
Kaa tu, kaa tu. Jisikie amani.
Ah.
Jisikie uwe na amani kabisa.
Haya baba.
Haya, haya, haya. Ngoja niweke mama. Mambo kwanza. Si. Umetoka asubuhi?
Eh.
Ndio. Haya, haya. Karibu, karibu mama, jisikie amani. Umefika nyumbani hapa.
Asante baba.
Jisikie amani, umefika nyumbani.
Kaka karibu.
Haya, asante.
Kaka shikamoo.
Dada. Marhaba, hujambo?
Salama, habari nzuri za kazi.
Habari za hapa? Ah, nzuri nzuri.
Eti tumepata na mgeni huyu hapa.
Ah, si. Amenipigia simu Mama Elisha.
Ndio.
Kaniambia tumepata mgeni. Na mimi nimekuja.
Ah, sawa.
Haya haya.
Kazi zinaendaje lakini?
Kazi zinaenda vizuri. Si unajua mihangaiko ya hapa na pale ya ofisini.
Eti sawa. Si tupo tu hapa sasa. Nilikuwa nimepumzika najisikia kama naumuumwa.
Safi. Kuna mtu alikuja hapo ananitafuta kwa sababu kulikuwa na mtu anakuja kunitafuta hapa.
Ah.
Kuna kijana mmoja tuliacha kazi yake jana hapo.
Sawa.
Alikuja.
Alikuja lakini sasa amesema atarudi baadaye.
Atarudi baadaye. Haya haya.
Nilimwambia ukirudi nitampigia simu.
Sawa sawa. Haya haya, haina shida, haina shida.
Sawa.
Haya.
Tupo.
Haya si. Haya. Mgeni huyu ndio unaona mgeni.
Ndio tunataka tuandae chakula sasa.
Eti andaeni tu, andaeni tu.
Ngoja nifuate sasa mboga ile.
Haya haya.
Nanili.
Mnasaidizana tu na shemeji yako hapo.
Haya. Sawa.
Haya. Haya mama. Tuko hapa.
Kwa kweli.
Unapotea mama, tunaenda.
Kawaida tu, mpo mazingira mazuri.
Haya haya. Ye vijana mko wapi? Nani huyu? Kaenda wapi huyu nani? Oh.
Mwanangu, tupo sasa.
Asante.
Nitengeneze mboga sasa tupike.
Haya.
Lakini
Mkunipa vizuri maagizo, sijui inatosha hiyo.
Itatosha, tuna mboga nyingine imo ndani.
itatosha.
Sawa sawa. Haya. Mimi ngoja endeleeni.
Haya.
Niko hapa tu nje kwa sababu haya.
Sawa. Haya kaka, baadaye.
Haya, haya.
Hebu kaangalie na nini nyanya zipo. Kaangalie nyanya kama zipo. Yaani
Nini?
hili nilishashindwa hata kutengeneza moto liko hapa lishang'ang'ania hapa. Linanibanabana tu, ona lilivyokonda mwanangu.
Hamna mama, sio
Hana kazi yoyote, yani kula kula tu kazi yake. Limo tu, alijishughulishi na chochote kile.
Hamna mama, usiwe na roho ya aibu jamani.
Nyama zimo hivi. Zimo. Kaweke mkaa kwenye jiko. Kaweke mkaa.
Mwache mama, najua huyu anakusaidia sana.
Ananisaidia nini? Kwani mji alijitengenezea yeye?
Hamna, usiwe hivyo, utakuja ujute kwa baadaye.
Ni sasa nijute nini huyu?
Kukaa na watu ni vizuri mamangu, usiwe na roho mbaya.
Wewe, hata sipendi hata nimuone huyu mtu. Nanichukiza rohoni mimi, unaona lilivyo nenepa. Linakula kula tu sasa hivi nyama limefurahia.
Hamna jamani,
Kwa linashangilia tu. Kiambia kaweke mkaa linaenda haraka haraka ili lile.
hata mama kuongea na
Umeshaweka? Haya.
shangazi. Vipi?
Safi shangazi.
Nakuona.
Hiki kisu nacho hakina makali hata. Nachomalizia.
Yaani shangazi jamani, za siku nyingi.
Nzuri shangazi.
Nakuona huko unanenepa tu jamani, uko vizuri?
Hivyo hivyo tu shangazi, maisha yenyewe haya.
Uko vizuri shangazi yangu.
Kaandae sasa.
Mama, si unamwangalia hivyo? Unajua na yeye ni binadamu jamani.
Ashindwe kunenepa anavyokula vizuri. Sasa hivi hiyo nyama anaenda kudokoa kule jikoni.
Hamna mama, namsingizia tu vitu vingine.
Huyu hivi unamjua huyu wewe? Kaa hapa siku mbili tatu muangalie sasa.
Hamna mamangu.
Yupo yupo tu kama ni mzigo fulani. Hata alipendezi huku ndani.
Ngoja nikanawe mwanangu.
Haya.
Ah, sister umekuja?
Karibu.
Sister Sham.
Mama, haya, poa kakaangu kwa kweli. Maisha magumu si unaniona? Maisha magumu sana. Bora nirudi tu huku.
Karibu ukae tu.
Huku naona mazingira mazuri.
Lazima.
Unaonaje?
Huku pako salama sana.
Yaani ndio maana nimerudi huku yani. Yaani kule.
Karibu. Karibu unenepe upya.
Kwa kweli. Nashukuru kakaangu, sawa.
Ah, ngoja niende kwanza nje mara moja.
Haya, jamani, si ukae pige stori.
Nakuja sasa hivi.
Mbona una haraka sana?
Nakuja sasa hivi.
Kuna nini huko nje?
Na majukumu namalizia malizia.
Au penda nikusaidie?
Ukipenda.
Haya, tangulia sasa nakuja.
Ah.
Haya.
Hello. Uncle. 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 Hello? Nimefika hapa nani hapa njia panda hapa lami hapa nimefika hapa njia panda hapa lami.
Ngoja nikalale. Ngoja kwanza nipeleke dogo dogo choka.
Nakusikia uncle. Halo? Halo?
Karibu. Amalisha. Amalisha. Njoo kuna mgeni hapa.
Naambia mheshimiwa.
Na nzuri.
Habari hapo nyumbani? Hamjambo.
Jambo.
Eti.
Mzee.
Yaani huyu mama yako huyu, nimekaa hapa, nina muda niko hapa nyumbani. Wewe si umefika jana, huyajui matatizo ya hapa.
Eh.
Yaani kila siku natukanwa bila sababu, nikimuuliza wifi labda nimekukosea nini, haniambii. Unaona? Wewe unaenda kwenu, hauna kwenu, msimbe wewe, unakaa tu hapa, unakula tu, yani tumekunenepesha. Nakula vizuri, yani maneno mengi. Eti.
Jamani shangazi, pole sana.
Asante.
Lakini mama alikuwa na roho nzuri tu, mbona amebadilika sana?
Sijajua sasa tatizo ni nini.
Kwani shangazi, umeshamwambia mzee?
Bado sijamwambia, ndio nilikuwa nafikiria sasa, sijui nimwambie, labda nikimwambia tena itakuwa kama vile namchongea. Sasa nitafanyeje?
Ila kweli shangazi, usimwambie.
Hata jana penyewe ulipofika, wakati tunatengeneza ile mboga ile, ulionaje alivyokuwa ananitukana, mara ananisukuma, toka, sijui nenda, sijui nini.
Kweli na mimi niliona.
Hawa hawakupokea mgeni bado?
Bado ndo wanakaribia.
Mama yako bado hajafika?
Eh,
Bado. Ah, si.
ulikuwa umepumzika baba?
Ah, nilikuwa nimetulia kidogo.
Makazi nayo yanachosha.
Makazi haya si ni shida.
Hivyo hivyo tu baba.
Unashinda huko umekaa, yani si nilikuwa nimetulia kidogo, nimepumzika.
Ah,
Ah, mama yenu amechelewa.
atafika tu.
Haya, haya, haina shida.
Hodi.
Karibu, karibu,
Karibu.
Karibu.
karibu. Anko, karibu, karibu anko.
Kaka, karibu.
Karibu anko.
Asante sana.
Karibu. Karibu.
Songa.
Anko, karibu, karibu.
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 Mama.
Kwema, habari za
Karibu kaka.
Karibu anko.
karibu kiti.
Habari za huko nyumbani?
Nzuri tu.
Mama hajambo?
Jambo kabisa.
Umemwacha mzima?
Mwacha mzima.
Mama yako anafanya kazi gani?
Ah, mama nimwacha endelee shughuli yake.
Haya, karibu, karibu. Karibu anko. Habari za masiku?
Nzuri tu za.
Eti?
Sema tu njiani makambomboro umepiga piga.
Sasa. Ndio.
Tumekuja hapo tumerukarushana safari.
Si ni masika haya lazima mvua iwepo.
Ni kweli.
Mama Elisha, mbona ulikuwa hujapokea hata begi? Wageni wako lazima si unapokea begi? Mpaka nimekuja kupokelewa na hawa mabinti. Si karibu karibu.
Asante sana.
Haya haya. Haya.
Mwanangu ameshaanza inawili.
Ameshakuwa mzee huyu kasha. Si unaona? Yuko sekondari tayari anamalizia.
Basi sawa kabisa.
Karibu mwanangu.
Si wengine huyu si namfahamu huyu.
Asante sana.
Mama yako si unamjua?
Mama, jambo kwa muda mrefu.
Si umeshakuwa muda mrefu.
Na umekuwa kweli. Ni siku nyingi kweli.
Huyu ni dada yako huyu.
Dada yangu.
Huyu ni dada yako.
Kaka, karibu.
Habari ya mizunguko ya kule.
Ah, sababu nzuri.
Nzuri.
Basi sawa, haina shida.
Haya. Nadhani dada mgeni leo. Kwa hiyo mama nani?
Abe.
Mama Elisha. Mchangamke, si mgeni anakuja. Mchangamke. Mchangamke. Kama kuna madhaifu ya ndani yale basi. Hebu njoo hapa Mama Elisha. Njoo. Njoo tuone. Unajua mgeni amekuja lazima mboga ipo. Haipo. Sasa hii hapa tena ukimbilie mboga hapo. Ulete kilo moja ya nyama uilete hapa ili mchangamke. Mgeni huyu ametoka mbali, anastahili apate chakula haraka.
Haya.
Ni hilo tu. Haya.
Siku nyingi zimepita.
Ni siku nyingi.
Kwa shida.
Siku nyingi na Elisha yuko wapi?
Elisha yupo shuleni. Nadhani sasa hivi ni mida yake ya kurudi. Nadhani wako karibu kurudi.
Basi sawa. Unajishughulisha na nini sasa hivi?
Niko hapa zile kazi zangu za kazi hizo nilikuwa sasa.
Ngumu ngumu ngumu.
Ndio ulikuwa hujaenda huko.
Sijaenda kaka, niko tu.
Hata kesho unaweza ukaenda kwa sababu
Nilikuwa najisikia kuumwaumwa kichwa kilikuwa kinanisumbua sumbua sana.
ulishapata dawa?
Nimetumia dawa.
Unayo? Haya haya. Dawa maana homa zinapita.
Yaani.
Zinapita. Mama, mbona hujisikia mama? Hujisikia?
Na mimi niko najisikia kama tumbo lina nani.
Ninasokota. Mambo ya kawaida, unajua masika haya waga yanakuja na mambo. Masika yana mambo mengi. Mimi ngoja nitoke kidogo dada.
Sawa.
Niende kwanza kidogo kwa rafiki yangu hapo, ila sichelewi, narudi sasa hivi.
Sawa. Haya kaka.
Haya haya.
Nitakukuta.
Haya, anko, ngoja nimuone hapa rafiki yangu kidogo.
Basi sawa wangu.
Wewe utakuwa unakaa na mgeni. Utakaa na mgeni. Sawa sawa. Haya haya.
Unaamka saa ngapi kule ulikotoka?
Nimeamka mapema saa 2.
Saa 2.
Mazingira hapo.
Yako fresh tu. Tupo. Na sisi tunakuja.
Ngoja sisi tutoke hapo.
Sawa.
Haya.
Vipi? Nakwambia huyu wifi yangu, huyu wifi yangu.
Kwa kweli mimi nakuunga mkono.
Yaani kila siku maneno maneno, nimechoka.
Kwa kweli ila na mimi, yaani kwa kweli mimi moyo naumia.
Si uliona na wewe?
Yaani naumia sana.
Yaani kila siku hata kama ukifanya, yaani yeye unaona mwanangu. Nimeshachoka. Ndio hivyo. Sasa cha kunishauri sasa, utanishaurije?
Mimi mwenzio, yaani na mimi nimechoka. Yule mama ni mamangu mzazi, lakini
Yaani mpaka najiuliza sijui ni kabila gani huyo mama.
ni Msukuma.
Mbona Wasukuma sasa hatukogo hivyo jamani?
Ndio hivyo watu wanabadilika. Watu wakipata maisha mazuri ndio hivyo. Yaani huyo mimi ni mzazi wangu.
Hivi amezana naye watoto wangapi baba? Maana kipindi kile si niliendaga kule. Inakuwaje? Yaani mpaka nachoka.
Wifi, pata na mimi dagaa.
Haya.
Wai.
Sawa. Ngoja sasa niende mara moja.
Haya, wai sasa.
Ah.
Anapata nini dagaa?
Zako.
Nzuri. Ila wewe mama. Lakini si baba amekuachia hela ya nyama kabisa. Kwenda kununua nyama.
Yaani jana tulikula nyama na juzi. Tumeona tubadilishe.
Ah? Ila mama, umekosea sana. Huyu ni mgeni, hawezi kula dagaa.
Amna, tumeona tubadilishe. Nyama tumeshazila hapa zimetuchosha. Atakula tu na kesho tutanunua.
Ila mimi yani mimi nachukia mama.
Tutanunua na kesho.
Unafanya makosa.
Wewe unajali nini? Hao wageni wanaokuja kila siku wanakuja, wanaenda kila siku kila siku wanakuja kula tu. Kwanza sisi tumetengeneza mji wa wageni.
Shangazi, umeleta mboga? Leta tutengeneze.
Ngoja nilete na nani, nilete
Chakula.
Leta kasufuria.
kwanza nilete
Vipi, mmeshaanza kunini? Mmeshaanza kulima huko nyumbani?
Wameshaanza kulima.
Mmepanda kwa mahindi pale nyumbani?
Tumeshapanda.
Wewe, tumeshakuwa?
Tumekaribia kuanza kula. Tuliwahi kweli.
Afya ya kilimo ni kesi.
Haya.
Kuja.
Haya, hatari tena. Nakushoka. Eh. Haya.
Yaani
Acha
masiku yote anakaa ananuna kama vile yani sijui kafanyeje.
kwa kweli.
Wewe unamuelewaje sasa?
Yaani hatari.
Siwezi tena.
Ni mamangu lakini.
Yaani sasa hivi siwezi.
Kwa kweli na mimi nimechoka.
Nimeshachoka.
Ndio hapa mama.
Sawa.
Vipi mama?
Safi.
Nakuona.
Mimi nipo mwanangu. Niko okay. Kweli na nini hivi? Nani viungo vipo? Kuna nyanya pale humo ndani, mafuta yapo.
Hodi hodi.
Karibu.
Karibu.
I see. Dada vipi?
Karibu kaka.
Eh?
Baba, karibu.
Haya, asante asante. Tumetoka kwenye mihangaiko haya.
Za muda tena kaka.
Ah, nzuri nzuri.
Eti za kazi.
Ah, nzuri nzuri. Ah, nilikuwa tu nimeenda kumuona rafiki yangu hapa.
Ah, sawa.
Sijafika kule ofisini.
Sawa kabisa. Tupo sasa.
Haya, asante. Mnachambua mboga.
Ndio.
I see. Mama Elisha.
Bye.
Hebu njoo kwanza kidogo. Ah, see. Mnachambua dagaa. Hapa Mama Elisha tu tuongee kidogo. Mama Elisha, nimekuta dagaa tena kwa nini?
Abe.
Nimeacha hapa 10,000 halafu hujanunua mboga. Nimekuta dagaa. Maana gani hii?
Nimeona tubadilishe mboga.
Ubadilishe mboga wakati tuna mgeni? Unabadilisha mboga wakati tuna mgeni? Eh?
Unajua nini Baba Elisha? Na nyama imetuchosha bwana.
Eh? Nyama imetuchoka na yule mgeni ameshaila. Si mgeni hajala. Eh? Hivi wewe mwanamke bado una tabia ile mbaya? Kila siku waga nakwambia tabia yako hiyo sio nzuri. Eh? Amekuja hapa mgeni wa kwako ukaniomba nani hela ya mboga. Lakini amekuja wa kwangu tayari unanunua dagaa. Una akili timamu, unanunua dagaa. Unasema kwamba mboga imekuchosha na mgeni imemchosha.
Ah, wewe naye unapenda kupiga makelele.
Ah, sio kwamba napendaga, wewe una tabia mbaya, una roho mbaya. Siku zote waga
Tunabadilisha mboga, si bado yupo, tutanunua kama ni nyama. Ah.
utanunua lini? Utanunua lini? Eh? Halafu nakupa hela unaiweka sijui wapi. Hmm? Kila siku hapa wakija wageni wa kwangu waga unawatenda sio. Unashindwa kabisa kuwatunza wageni wa kwangu. Hilo nimeshalitambua muda mrefu. Lakini wa kwako wakija hakuna hata kuuliza hela ya nini, unaniomba tu moja kwa moja.
Baba Elisha nao unapenda tu kupiga kelele.
Ah, wewe una roho mbaya, nimeshakugundua.
Si bado yupo, tutananilia tutabadilisha mboga siku nyingine.
Wewe kwanza utabadilisha lini wewe?
Ah.
Kila siku waga nakwambia wewe roho yako hiyo badilisha.
Ah, wewe bana na hao ndugu zako.
Yaani una roho ya kipepo fulani kwa sababu wewe
Wewe na hao ndugu zako mimi mmeshanichosha bwana. Ah.
wakina nani wamesha kuchosha? Mji gani usiokuwa na wageni?
Au ndugu zako hao wameshanichosha.
Si wageni lazima mji upate wageni, sio kwamba tunapokuwa tunatengeneza mji hauna wageni, maana yake ni nini?
Wageni wapi? Ah. Wanatusumbua, tunashindwa hata kujinafasi humu ndani. Hii nyumba tumejenga ili tuishi mimi na mtoto wetu.
Ina maana kwamba mji huu unataka kuubadilisha uwe mji wa wawili.
Sawa, wageni wana kila na watoto kila siku yani.
Hata kwenu kwani ngoja nikuulize swali. Kwenu mlikuwa mnaishi mama yenu tu na baba yenu tu, hakuna wageni?
Ndio.
Nikwambie kitu. Kama utaendelea na hii tabia, nikwambie utaondoka. Hii ndiyo kanuni yangu.
Niondoke mimi au wanaondoka ndugu zako?
Kama unaendelea na hii tabia utaondoka.
Wanaondoka ndugu zako.
Nikwambie utaondoka.
Sio kwamba naondoka mimi, naondoka kwa hivi.
Kwanza umeshakuchosha hata umeshawachosha hata ndugu zako, ndugu zangu wameshakuchoka.
Ujue ndugu zako wanaondoka hapa.
Mimi nakwambia wewe endelea na hii tabia, utaondoka.
Yaani nakwambia hivi, usinijazie nzi hapa nyumbani kwangu.
Mimi siwezi. Mimi siwezi kuivumilia hii tabia.
Hii nyumba tumejenga ya kuishi mimi na watoto wangu.
Mimi nakwambia. Halafu nikiwa naongea na wewe unaongea.
Ndio, ndio.
Ha?
Umeshanichosha humu ndani.
Umeshajiamini kiasi gani kwanza?
Hata sipumui humu Ndani unabanwa banwa tu, mara aje dada, mara mtoto wa dada, mara nani, mara babu.
Nikwambie, hatoki hapa mtu yeyote yule.
Wanatoka.
Nikwambie, nikikuta umeshawafukuza au umeshawanyanyasa utaniona.
Ni hivi wanatoka.
Ngoja, ngoja, utaniona.
Nakwambia wanatoka, wanatoka.
Mimi lazima wewe ndio utaondoka.
Nakwambia wanatoka.
Wewe ndio utaondoka. Ni shetani mkubwa kabisa huyo.
Wanatoka wao. Wanatoka wao.
Ala.
We vipi? Wewe una kielele sana.
Sasa mbona unanifonkola hivyo?
Sasa unambonyeza huyo nini? Kwani sioni? Ioni. Nashindwa kutengeneza miji kula kula tu kwenye mamiji ya watu.
Wewe mama nayo na roho mbaya.
We. Funga huo mdomo wako.
Mimi akija kaka leo nakuja kumwambia.
Fungeni midomo zenu hizi.
Na mimi kabisa nakuja kumwambia.
Yaoneni.
Hamna.
Nakuja kumwambia nini? Wewe ndio hivi, wewe ni mwanangu au wewe ndio umeolewa hapa?
Mama tumeshakuchoka.
Nataka unijibu swali.
Hamna mama, na tabia mbaya.
Na tabia mbaya. Tafuta rangi unipake ili nipendeze.
Aya mama, nisamehe basi.
Ishi hapo hapo tena, funga hilo kopo lako. Marahaba, hujambo?
Marahaba. Marahaba, hujambo?
Bado mnachelewa dada.
Mama.
Mm.
Habari ya muda tena.
Si. Na sisi tunashiriki hawa hamna.
Tushiriki na sisi hapa.
Eh, ndio. Kama mnaweza lakini.
Nyie watu, kila mwenye kwao atoke nje. Mizigo yenu hii hapa.
Kuna shida gani?
Tuna shida gani?
Fanyeni haraka, kuna shida gani nini? Nyanyuka.
Sasa mbona tumekosea nini sasa?
Wewe vipi? Mbeba nini? Beba begi lako mwende.
Watu nini hapa kuna kelele?
Hakuna shika wewe vipi wewe?
Tumekosea nini? Tumekosea nini?
Hebu shika begi lako.
Wewe namna gani?
Na wewe pisha hapo kenge wewe. Wewe vipi wewe?
Ni nini gani?
Sasa wewe ni nani?
Alafu ndio sio lango kabisa.
Wewe ni nani humu ndani? Hebu pisha hapa. Toka, nenda huko.
Huyo mama sawa?
Chukua mizigo yako wewe. Nenda. Unanibana bana humu ndani, toka. Hakuna mjomba wala shangazi. Wewe uko nyuma nyuma vipi? Toka. Nenda. Toka nikupumue na kupumua. Nendeni kupumua na kupumua humu ndani. Wewe vipi? Yaani unakaa na lea mijitu humu ndani haina faida yoyote. Ndio inakula tu yenyewe inanenepa.
Ah, si. Hodi hodi.
Karibu.
Ah, si.
Karibu kapite mume wangu.
Mama Elisha. Habari za muda? Si. Si unachoka mambo ya kazi haya.
Yaani
Hawa wameenda wapi hapa? Mbona familia iko kimya? Nani? Nyumba iko kimya kabisa. Wameenda wapi hapa?
familia gani?
Hawa wakina Lea, wakina Elisha siwaoni na wakina Anko.
Familia ya hapa ni huyo mlinzi yuko getini, Michael yuko chumbani.
Na dada yuko wapi? No. Ndio.
Familia ipi tena?
Si hapa kuna watu hapa. Anko si alikuwepo hapa.
Wale ndugu zako wale nimeshawatimua
Na Lea, sababu gani hizo?
wote, watoke tu tuishi wenyewe.
Kwa nini? Kwa nini?
Kuna sababu tena?
Hivi unaweza kuishije bila watu?
Si nilikwambia kwamba wanatoka watu ni watoto wetu tunaozaa.
Ina maana ya kwamba umeanza tabia ya kuwa unafukuza watu kama wewe ni mwanaume. Wewe ni kichwa cha nyumba hii.
Yaani tukae na mijitu ambayo haina kazi yoyote humu ndani, inakupa pressure tu, wewe unajisikia raha tuona unavyonenepa.
Wewe una mamlaka ya kumfukuza mgeni, una mamlaka ya kumfukuza mgeni.
Alafu mimi ndo nakaa nahangaishwa.
Ina maana ya kwamba tayari wewe matatizo yako ya kukonda ya roho yako mbaya, halafu na ya
Nakaa nahangaishwa na watu humu ndani, umenibananisha, naishije sasa?
Ina maana ya kwamba tayari hapo umeshawafukuza wote.
Kipindi kile tunaona tulipeana mikataba ya kuja kulea mijitu ambayo haina kazi yoyote humu ndani.
Ina maana wewe wakati unaishi kwenu ulikuwa hulelewi? Si ulikuwa unaishi kwa wazazi?
Nilikuwa nalelewa na wazazi, kwani hao ni watoto wako wewe?
Hivi kwenu walikuwa hakuna ndugu?
Wewe jua nimewatimua hao ndugu zako.
Kwa nini lakini wewe una roho mbaya ya namna hiyo?
Ni wabaya.
Wakija hapa wageni unawanunia mpaka umefikia sehemu ya kuwatimua wageni.
Wewe kama una lingine uniambie, sio kuwatimua.
Kwa nini unafukuza wageni lakini? Eti mlinzi.
Sawa.
Imekuwaje hapa nilipotoka?
Yaani nimesikia kila hapa nikaja kuuliza nikaambiwa toka hapa sikuelewi wewe ni mtu ngapi?
Kelele na wewe kelele.
Mimi naona tunaweza kukutimua hapa leo.
Kelele, nenda huko getini.
Kilichomfanya huyu mama watimue ndugu zake, ndugu zangu nini?
Na humu ndani umefuata nini? Nyanyuka uende getini.
Na mimi nimeshindwa kumuelewa.
Hii pesa ikuhusu.
Na mimi nimeshindwa kumuelewa.
Hivi huyu mama ana matatizo gani huyu?
Nimejaribu kumshauri ni mkali kweli.
Hivi wewe mama Elisha una shida gani wewe?
Mwelewa nini?
Eh? Ina maana mji huu ni wa kwako?
Ndio.
Umeshachukua mamlaka ya kufukuza ndugu, ni wa kwako.
Mimi ndo mama mwenye nyumba humu
Ni mama mwenye roho mbaya aina gani wewe mpaka unafukuza na ndugu yako? Ina maana unataka tuishi sisi peke yetu?
na watoto wetu tu basi.
Kwa nini? Ulishaona wapi familia ya namna hiyo? Ulishaona wapi? Ulishaona wapi? Ndio maana unakonda kwa sababu ya roho mbaya. Kila siku hapa nakuhemelea unakonda hivi. Tangu siku zote unaishi hapa na roho mbaya yako, umeshapata zawadi gani? Ha? Au una pepo ndani yako? Una pepo.
Eh bana.
Tena wewe una pepo kubwa sana anayekusumbua.
Unasikia wewe mwanaume, kama hauna maneno mengine tofauti na hayo ya kipumbavu, naomba ukae kimya.
Nitakuvuruga. Nitakuvuruga maana siku zote wenye roho mbaya huwa hawanenepi.
Kelele.
Haya.
Kelele.
Unajua huyu ana matatizo.
Acha. Shetani anataka kuingia.
Huyu ana matatizo.
Naona shetani anataka kuingia nyie.
Alafu
Na wewe si uamke uende, shetani shetani kitu gani? Alafu wewe alafu sipendi wewe.
wewe
Na wewe unamalizia tu mwezi utoke hapa, ukatafute kazi kwingine.
Usithubutu, nitabadilika.
Thubutu nini?
Nitabadilika.
Wewe.
hii shida
Nitabadilikia.
Wewe.
hii shida kabisa.
Usio unaingilia kesi ambazo hazikuhusu.
Mzoee mume wako, mimi usinizoee. Nitabadilikia sasa hivi.
Nakwambia usio unaingilia mada ambazo hazikuhusu. Kazi yako ni kukaa kule getini, tupike ule.
Hii shida.
Kazi yako ni kula na kunywa chai.
Ah, mzoee mume wako, mimi usinizoee mimi.
Ondoka.
Mimi na kazi yangu maalum ambayo naielewa.
Ondoka, nenda.
Tena utaniakili wewe. No.
Hebu nenda bwana, usinipigie kelele jioni.
Ni kelele, ulinitaka hapo wewe.
Nenda.
Bila bwana wako.
Hivi wewe mwanamke unamfukuza ulishamwajiri?
Nenda, nakwambia nenda.
Unamfukuza ulishamwajiri?
Ananipigia kelele.
Unamlipa wewe?
Wapigie simu watoto wako
Ananipigia kelele.
Eh?
wakuja.
Nenda.
Unamlipa wewe?
Unanipigia kelele.
Pumbavu.
Wewe sikujui, mimi namjua bosi.
Pumbavu kabisa wewe.
Nenda na jioni hili nalo. Alafu
Shetani mkubwa huyu, ni pepo kubwa hili linatusumbua hapa.
wewe.
Mimi. Basi kwa kuwa namheshimu bwana wako ndio maana.
Halo?
Singekuwa namheshimu.
Ondoka.
Nikuonyesha.
Ukiwa na mheshimu, ondoka.
Halo? Halo?
Kama unahangaika.
Halo?
Siku ndani nimeshachoka.
Mchungaji.
Unafukuza wageni, unafukuza wageni wao.
Bwana Yesu asifiwe. Salama. Habari za hapo nyumbani? Sasa nilikuwa naomba familia yangu iko kwenye wakati mgumu, maana kelele hapa haziishi, mama kashafukuza familia. Yaani hata sababu nimeuliza hazieleweki. Sasa nimeona kwamba nikupigie mchungaji ujaribu kuomba, ujaribu kuchukua hatua ya kuiombea hii familia. Familia hii naona kama imeingiliwa na pepo fulani, anasumbua kabisa kwenye familia. Tena upande wa mama naona kama kuna pepo fulani, kwa sababu mama hashauriki, anafukuza tu ndugu zake, anafukuza ndugu zangu. Ukiuliza sababu hazieleweki. Mimi naona mchungaji, hebu jaribu kuniombea kwenye familia yangu, naona iko kwenye wakati mgumu sana. Haya, asante mchungaji. Haya, amina. Haya, haya. Mama huyu ana shida sana. Yaani unakuwa unagombana, unafukuza familia. Wewe kama mwenye mji unafukuza familia. Mji gani ambao hauna wageni, hauna watu? Wewe ni mama wa aina gani? Ina maana hata kwenu mlipokuwa mnakaa nyumbani mlikuwa hamna familia. Mlikuwa hakuna wageni waliokuwa wanakuja hapo.
Kulikuwa na baba, mama na watoto basi.
Hivi wewe mama una matatizo gani? Eh? Aisee, ni shida kabisa hii. Wewe mama una matatizo, utaniua, utanitoa roho. Siku zote wewe nakwambia utanitoa roho wewe, una jambo lako unalijua.
Kelele.
Unataka unifanyie mambo wewe unajua.
Yaani sioni hapo unachoongea
Kwa sababu hata kama nimenyamaza unanichokoza. Nimekwambia hapa nikupa 10,000 hapa ili ukanunulie wageni mboga. Wa kwako unaniomba hela, lakini wa kwangu akija uniombe hata hela.
Subiri nikwambie kitu ambacho haukijui.
Hata mboga nikitoa hela ya kununua mboga unanunua dagaa.
Nikwambie kitu ambacho haukijui.
Maana yake ni nini?
Hizi bongo unazoniimbia mimi hizi, hata kama ukiniimbia mimi naweza kusikiliza.
Mimi nikwambie sera zako unazofanya umefeli.
Kimya.
Pepo mkubwa yule.
Halo? Salamu alaikum shehe. Aisee, nimekupigia shehe kwa sababu hapa kwenye familia yangu kuna mgogoro umetokea. Yaani mama amekasirika tu bila sababu. Amekasirika kafukuza na ndugu. Alikuwepo ndugu yake hapa akamfukuza, ndugu zangu kafukuza, eti anataka akae peke yake. Hataki ndugu wengine, akae yeye na mimi na mtoto wake. Lakini ulishaona wapi shehe mji wa kukaa hakuna ndugu? Ni mji wa aina gani unaokaa hakuna ndugu? Sisi tulikuwa tunaishi kwenye familia zetu, tulikuwa tunaona ndugu walikuwa wanakuja, lakini mke wangu hataki na mshauri hataki. Naona shehe, nisomee dua kabisa, hii familia yangu ina matatizo, na kuomba shehe wangu unisomee dua ili familia hii inusurike na huyu shetani anayetusumbua. Hapa kuna roho wa mafaragano ameingia hapa. Na kuomba sana shehe wangu. Asante, asante, asante. Haya, haya, haya. Si.
Baba Elisha,
Na.
naomba unisamehe basi mume wangu. Nimeshajirekebisha.
Umetambua yale makosa uliyoyafanya.
Nimetambua. Naomba unisamehe mume wangu.
Ulikuwa na shida gani iliyokuwa inakusumbua mpaka ukafikia sehemu ya kufukuza familia? Mke wangu, ni kanuni ulipitiwa,
Nilipitiwa tu na shetani. Naomba unisamehe.
lakini unatakiwa uchukue hatua ya maombi sana, mke wangu, kwa sababu yale unayoyafanya sio mazuri hata kwenye jamii, kwa ndugu unafanya mambo ya ajabu. Ukiangalia tulikotoka leo, mke wangu naamua kabisa kufukuza familia. Mji wa aina gani ambao haukaliwi na ndugu? Sisi tulikuwa tunakaliwa na ndugu. Kwa vile umeomba msamaha mke wangu, nimeshakusamehe, lakini unapaswa na wale ndugu zangu pamoja na ndugu yako tuwapigie simu wafike hapa nao waombe msamaha ili muwe na amani, kwa sababu kitendo ulichokionyesha hapa sio cha ungwana, ni shida.
Haya, wapigie tu simu hapa.
Haya haya, mke wangu, nashukuru sana, nashukuru kwa sababu umebadilika.
Haya baba. Haya.
Haya, asante. Ngoja niwapigie simu. Halo anko, habari za masiku anko? Na wahitaji kesho mfike hapa nyumbani. Nina mazungumzo kidogo. Haya haya haya, mpigie na wewe huyu ndugu yako mpigie.
Nimeshamtumia message.
Umeshamtumia message na dada, ngoja nimpigie dada. Halo dada, habari za siku? Hapo nyumbani hawajambo? Naomba dada uje, nina maongezi kidogo na wewe. Nadhani kesho kama una nafasi uje ili tuje tuongee. Ni maongezi tu ya kifamilia. Ameshajirekebisha, unajua ameniomba msamaha. Shemeji yako ameniomba msamaha kwamba alikuwa amepitiwa tu na shetani. Ina maana sasa hivi kashajirekebisha. Ndio hayo hayo ukija tutakuja tuyakalie vizuri. Njoo tuje tuyazungumze hayo. Ni hayo hayo, ni hayo, ni hayo. Haya, haya, kesho tu asubuhi uwahi mapema na mimi nitaaga tu kazini ili tulizungumze hili. Asante dada yangu, nashukuru sana. Haya haya. Dada, nimekuita kwa sababu siku ile nilikuwa kazini.
Ndeka. Ndio. Sawa.
Nilipokuja kurudi nikakuta mgogoro umetokea, lakini nilijaribu kumuuliza Mama Elisha, hakuweza kuninyoshea vizuri maelezo.
Sawa. Ndio.
Baadaye akaja huyu mfanyakazi wangu huyu ndio akajaribu yeye kuyanyosha maelezo.
Sawa.
Kwamba aliwaona tu wanatoka ndani, wanafukuzwa, mnafukuzwa, mnatoka ndani, lakini yeye ninapomuulizia hanielezei. Lakini baada ya kesho yake akaja hapa akanikuta nimekaa, akanielezea, naona kwamba nimekiri mume wangu kwa kosa nililolifanya, ninakuomba unisamehe.
Sawa.
Nikamwambia sawa, kwa sababu mimi umeniomba msamaha, lakini wao hujawaomba msamaha, itabidi uwapigie ili waje, au niwapigie waje ili waombe msamaha, halafu na maisha yaendelee.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kikao hiki ni kwa sababu ya shemeji yako kwa ajili ya kuomba msamaha kwa kosa alilolifanya, kwa sababu alisema kwamba na mimi nilipitiwa tu kama shetani fulani.
Sawa.
Kwa sababu mtu akiutambua ukweli akikuomba msamaha lazima umsamehe.
Ndio.
Ndio ungwana huo na ukamilifu wa kibinadamu.
Sawa.
Kwa hiyo yupo hapa shemeji yako ataongea na yeye, nisiongee mengi zaidi.
Sawa. Sawa.
Haya haya. Mama Elisha,
Wifi,
Vipi?
wifi, naomba unisamehe wifi yangu kwa yote niliyokutendea. Nimegundua kwamba sijui shetani, nilikuwa ni shetani ndo alikuwa ananisukuma kukufanyia hayo. Naomba unisamehe wifi yangu.
ongea kwa sauti, maana kuna unajua watu hawasikii vizuri. Unaongea kwa sauti.
Naomba unisamehe wifi yangu.
Mimi sina neno wifi. Kwa vile umetambua kosa lako, mimi nakusamehe.
Nisamehe wifi yangu.
Sawa.
Haya.
Sina shida kabisa, sina neno lingine. Mimi nishakusamehe.
Haya. Wanangu, naomba mnisamehe wanangu kwa kosa niliyowatendea.
Hamna shida
Nimewafukuza humu ndani.
hamna shida kabisa.
Nimejichunguza nikaona ni shetani tu alikuwa amenipitia. Naomba mnisamehe wanangu.
Basi tumeshakusamehe.
Sawa, nimeshakusamehe.
Haya wanangu.
Mjomba. Nishakusamehe, hata mimi mwenyewe sikuelewa hapo ile siku.
Haya mjomba.
Maana ilikuwa ghafla tu, yani sielewi ilikuwaje.
Nisamehe sana mjomba wangu.
Basi sawa shangazi. Mjomba nishakusamehe.
Mfanyakazi wangu ya Mungu, maana nizozote.
Sasa yes. Anaposema shetani, leo amemjua shetani siku ile, ila kwa kuwa umemsamehe basi ameisha.
Yameisha, tusameheane.
Mimi ni mfanyakazi, mimi ni mlinzi tu hapa.
Sisi sote ni binadamu, tunasameheana.
Basi tumsamehe tu mama yetu aishe.
Sawa.
Sasa kwa kuwa amejua kosa lake, yameisha.
Dada, mimi nilikuwa na waitia kwa sababu huyu amewaomba msamaha, lakini sisi kama wana ndugu
Be kaka. Ndio. Sawa.
tulishakuwa tunaona kwamba migogoro ikitokea alafu misamaha ikapita lazima kawepo ka chochote.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nimeandaa tu maji, kila mmoja ajisikie, lakini mambo mengine yatafanyika.
Ndio.
Mjisikie amani, hapa ni kwenu, ni nyumbani kwenu.
Sawa kaka.
Dada ujisikie hapa huko kwa kaka.
Mimi na amani kabisa, tumeshasamehe, ndio maana ukatuita tukaja wote.
Sawa sawa.
Ingekuwa labda bado tunashikilia hilo neno tusingefika hapa, lakini sasa hivi
Haya, asante kwa kweli kweli. Ndio. Haya haya.
tumeshasamehe kabisa.
Sasa Mama Elisha, hebu fuata kinywaji kule tupate kasoda kwa sababu
Abe.
Maisha yaende.
maisha yaendelee. Nenda tu mkasaidizane na dada.
Twende sawa.
Unajua si
Siri ya mtoto.
haya mambo haya huwaga yapo.
Kama alikuwa amesahau.
Na wewe anko usiyashikilie tu moyoni, kwa sababu mambo haya huwaga yapo
Nasukuma kila siku.
Bila shida.
kwenye mafamilia nini, na wewe utafikia tu utakuwa utayaona haya kwenye familia lazima makwazo yawepo.
Na atakuwa anafanya.
Hakuna familia inaweza ikaishi tu bila makwazo, kwa sababu ukiwepo binadamu naongea, lazima makwazo yapo.
Eh,
Haya yapo, ila nashukuru kwa kuitikia wito wa kurudi. Nimejisikia amani yako, nimejisikia furaha kubwa kuona kwamba tayari ni binadamu waliojitambua, kwa sababu ni hayo.
basi sawa. Hamna shida yako.
Na huyu ni mmoja wa familia. Tunapoita mlinzi wangu huyu au mfanyakazi, nisiseme hivyo, mfanyakazi wangu huyu tuna muda mrefu Sijaona kosa lake kidogo, hata yeye ananipa ushauri wakati mwingine, hata kama mimi kichwa kimevurugika ananipa ushauri. Yaani ni sehemu tu ya mtu kama wa nyumbani. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Karibuni soda sasa.
Asante.
Karibuni soda.
Asante, asante. Asante.
Sasa.
Sisi
Where is your
Yoka hii hapa.
weke hapo mezani.
Na kiu.
Na kiu.
Nani shika wewe uanze kuwafungulia. Ndio kanuni. Anzeni kuwafungulia.
Mimi nimeshatangulia.
Chagua sasa, kila mtu soda yake.
Wewe una
Unachukua soda.
Mimi.
Kila mtu anaenda na
Oh, hima.
soda gani? Kaka, soda gani?
Nipe tu Pepsi hiyo.
Mani, karibuni sasa.
Tunashukuru sana kwa soda.
Elisha njoo. Elisha njoo. Ango.
Nashukuru sana kwa soda.
Haya.
Kaka, tunashukuru.
Haya, asante mtumishi.
Chukua soda.
Elisha chukua.
Chukua soda kijana.
Leo tufungulie.
Mfungulie. Akufungulie shangazi yako au unaona anafungua tu hapo.
Hata
Si vijana.
Yeye ni kijana. Umoja wapendane. Ndio kanuni ya ndugu.
Sawa sawa. Hapo umefanya la maana.
Ndugu wanaishi kwa upendo.
Shetani ukimkaribisha anaingia kwa nguvu.
Anakusumbua. Ndio.
Anakutoa kwenye amani kabisa.
Unajua hapa najua kwamba ni kazi ya mashehe na wachungaji. Maana baada ya kuwa na mgogoro mkubwa nimewapigia wachungaji nikampigia shehe.
Sawa sawa.
Nadhani wamefanya kazi nzuri.
sawa.
Mpaka kwenye familia hii kuwa na utulivu wa namna hii.
Amani.
Ni kazi ya mashehe pamoja na wachungaji. Kwa sababu tusingekuwa tusingewashirikisha hao, nadhani amani isingekuwepo.
Usingekuwa.
Wamefanya kazi nzuri.